Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli yetu hii Masjid Zainab TV Nyashishi. Tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya balagha. Kitabu tunachokisoma ni Albalaghatul Wadhiha, na leo tuko katika Al-Uslubul Ilmiyu. Katika balagha kuna kitu kinachoitwa al-uslubul ilmiyu, maana yake ni mbinu ya kimaelezo ya kielimu, ndilo tunalolisoma siku ya leo. Mbinu ya kimaelezo ya kielimu ni kitu gani? Wa huwa ahdaul asalib, nayo ni mbinu iliyo tulivu mno kuliko mbinu zote. Wa aktharuha ihtiyajan ila almantiqi salim, na ni mbinu ambayo inahitajia mno mantiki iliyo salama, walfikari almustaqim, na fikra zilizonyooka. Kama mantiki yako haiko salama na kama fikra zako hazijanyooka, huwezi kuipata uslubu alilmi. Wa abaduha anil khayali shi'ri, na uslubu alilmi iko mbali mno na mifano ya kishairi. Liannahu yukhatibu alaqla wa yunaji alfikr, kwa kuwa uslubu alilmi inaihutubia akili na inanong'ona na fikra. Wa yashrahu alhaqaiqa alilmiya, na uslubu alilmi inakunjua, inafafanua hakika za kiilmu, allati la takhlu min ghumudhi wa khafa, hakika ambazo haziepukani kutokana na ugumu na uficho. Hakika za ilmu inapotokezea zikawa ni ngumu na zikawa zimejificha, sasa al-uslubu al-ilmiyu inakwenda kufafanua na kuweka wazi. Wa adhharu mizati hadha al-uslubu, na miza au tuweza kusema na sifa yenye kudhihiri zaidi katika uslubu hii, alwudhuhu, ni uwazi. Yani unapozungumza maneno yakawa wazi, yakawa hayana ugumu, ikawa hayajajificha, ndiyo miza inayodhihiri katika uslubu huu. Kwa hiyo ndio maana akasema wa adhharu mizati hadha aluslubu, na miza iliyodhihiri zaidi katika uslubu huu alwudhuhu, ni wazi, ni uwazi wa mambo. Wala budda an yabdua fihi atharu alquwati waljamal, na hapana budi kudhihiri ndani yake athari ya nguvu na uzuri. Uslubu alilmi lazima ndani yake kudhihiri athari ya nguvu na uzuri. Wa quwwatuhu fi sutu'i bayanihi wa rasanati hujajihi, na nguvu yake katika utulivu wa ubainifu wake na uthibiti wa hoja zake. Yani nguvu yake inapatikana katika utulivu wa ufafanuzi wake, lakini uthibiti wa hoja zake. Wa jamaluhu fi suhulati ibaratihi, na uzuri wake katika wepesi wa ibara zake. Wa salamatu dhauqi fi ikhtiyari kalimatihi, na usalama wa muonjo katika kuchagua maneno yake. Wa husnu takririhi almaana fil afhami, na uzuri wa kuthibitisha kwake maana katika fahamu za watu.
Min aqrabi wujuhi lkalami, ni miongoni mwa njia zilizo karibu mno za maneno. Na hivi ndivyo inavyotakiwa usulubu lilmi iwe salamatu dhauqi fi ikhtiyari kalimatihi, usalama wa muonjo katika kuchagua maneno yake, wa husnu takririhi almaana fi lafhami, na uzuri wa kuthibitisha kwake maana katika fahamu za watu. Min aqrabi wujuhi lkalami, ni miongoni mwa njia zilizo karibu mno za maneno, kuthibitisha maana katika fahamu za watu. Fayajibu an yu'na fihi biikhtiyari alalfadhi alwadhihati, basi ni lazima ajishughulishe mwanabalagha ndani yake kuchagua matamshi yaliyo wazi, asarihatu fi maanaha, yenye kuweka wazi maana zake, alkhaliyatu min alishtiraki, yaliyoepukana kutokana na kushirikiana. Yani matamshi yasishirikiane katika maana. Yakishashirikiana katika maana, huo sio uwazi tena huo, na wala huo sio wepesi huo. Lazima kutakuwa kuna ugumu, lakini pia kutakuwa kuna uficho, matamshi yakishirikiana maana. Nitatoa mfano tu ala sabili lmithali kwamba kuna neno linaloitwa alquru. Neno hili linacheza baina ya pande mbili. Sehemu moja alquru ina maana ya at-tahara, lakini sehemu ya pili alquru ina maana ya alhaidh. Kwa hiyo utaona hili neno alquru limeshirikiana katika maana. Huu ni mfano tunatoa. Kwa hiyo isiwe hivyo katika aluslubu alilmi, usitumie maneno ambayo maana zake zinashirikiana. Nimekupa mfano huo. Wa an tuallafa hadhihi alalfadhi, na yapangiliwe matamshi haya fi sahulatin wa jala, katika njia ya wepesi na njia ya uwazi, hata takuna thauban shaffa, mpaka iwe ni kama vile nguo nyembamba, lilmaana almaqsud, kwa ajili ya maana inayokusudiwa. Hivi ndivyo inavyotakiwa iwe aluslubu alilmi. Wa hata la tusbihu mitharan lidhununi, na ili isije ikawa ni timuo kwa ajili ya dhanna, ikawa ni jambo linaloamsha dhanna, ikawa ni kudhania tu, huenda huyu bwana kwa kuzungumza kwake maneno haya anakusudia kitu fulani, isiwe ni timuo la dhanna. Wa majalan litawjihi, na kuwa ni uwanja sasa wa kuelekea wa taawil, na kufanya taawil, kwa sababu kuna baadhi ya mambo unaweza ukatamka wewe na kuna mbinu unaweza ukazitumia ukatamka, watu wote sasa ikawa ni kukuelekea wewe, na ikawa sasa wanajaribu kufanya taawil kwenye maneno yako. Usiwafanye watu wafanye taawil, si vizuri. Wayahsunu tanahi anil majazi wa muhassanati albadii, na inapendeza kujiepusha kunako majazi. Mazungumzo yako usitumie majazi kwenye njia hii inayoitwa al-uslubu al-ilmi, usitumie majazi na wala usitumie muhassanatul badii. Muhassanatul badii, kuna virembesho katika fani ya badii. Mara nyingi wakati mwingine mwanabalagha hupata akatumia muhassanatul badii. Sasa usifanye hivyo kwenye al-uslubu al-ilmi. Kwa hiyo akasema wayahsunu bika au wayahsunu tanahi anil majazi, na inapendeza kujiepusha kunako majazi wa muhasanati albadii na muhasanati albadii fi hadha aluslub, katika uslubu hii, illa ma yajiu an dhalika afwan, isipokuwa yale mambo ambayo yatakuja kutokana na hayo kwa bahati mbaya, min ghairi an yamassa aslan min usulihi, pasina kuigusa asili miongoni mwa asili zake, au pasina kuugusa msingi miongoni mwa misingi yake, au mizatan min mizatihi, au pasina kuigusa sifa miongoni mwa sifa zake. Ama tashbihu alladhi yuqsadu bihi taqribu alhaqaiqi ila alafham, ama ile tashbihi ambayo hukusudiwa kwayo kuweka karibu hakika katika fahamu za wasikilizaji. Ama tashbihu alladhi, ama ile tashbihi ambayo yuqsadu bihi, hukusudiwa kwa tashbihi hiyo, taqribu alhaqaiq, kuziweka karibu hakika, ila alafhami, katika fahamu za watu.
Yani ili watu waweze kukufahamu wewe unaleta tashbihi. Ama tashbihi za aina hiyo ambazo zinaweka karibu hakika kwenye fahamu za watu, wataudhihuha, na inakuwa ni sababu ya kuweka wazi lile unalolizungumza, bidhikri mumathiluha, kwa kutaja, bidhikri mumathiliha, kwa kutaja yale mambo yanayofanana na kile unachokizungumza. Fahuwa fi hadha aluslubu hasanun maqbul, basi jambo hilo katika usulubu hii au katika usulubu huu ni jambo zuri lenye kukubalika. Hapa nitarudia tena, amma tashbihu alladhi yuqsadu bihi taqribu alhaqaiq ila alafhami, ama ile tashbihi ambayo hukusudiwa kwayo kuweka karibu hakika za mambo katika fahamu za watu wanaokusikiliza, watawdhihuha bidhikri mumathiliha, na kuweka wazi tashbihi hizo kwa kutaja vitu vinavyofanana na hicho unachokizungumza. Fahuwa fi hadha aluslubu hasanun maqbul, basi tashbihi hiyo katika uslubu huu ni jambo zuri lenye kukubalika. Na mimi nitakupa mfano ili uweze kufahamu. Kwa mfano, leo mtu anakuja kukueleza maneno, lakini kuna haja ya kumletea tashbihi ili aweze kuyafahamu maneno hayo na aweze kufahamu uhakika wa kile unachokizungumza. Lazima uweke tashbihi. Mfano, kuna msemaji, na tutakuja kuona huku mbele huku kwenye bayani huku, msemaji anasema hivi: asbir ala madhadhi lhasudi fa inna sabraka qatiluhu, subiri juu ya matatizo ya mtu anayekufanyia sana husda, hakika subira yako itaiua hiyo husda. Sasa mtu anataka akusadikishe wewe juu ya maneno yako, ni kweli ukifanya subira juu ya mtu anayekufanyia husda, ile subira yako itakwenda kumaliza ile husda yake. Je, ni kweli? Mtu ataka ajue. Sasa ili kumthibitishia kuwa ni kweli, lazima ulete tashbihi. Sasa tashbihi kama hii haikatazwi katika al-uslubu al-ilmiyu, kwa sababu unaweka wazi mambo, unaziweka karibu hakika ili ziweze kuingia kwenye fahamu za watu. Sasa utaona kwenye mfano huu, asbir ala madadil hasudi fa inna sabraka qatilu, subiri juu ya matatizo ya mtu anayekufanyia sana husda, hakika subira yako itaua ile husda yake. Je, ni kweli? Mtu analeta tashbihi, anasema annaru taakulu ba'daha in lam tajid ma taakuluhu. Ni kweli moto una kawaida ya kujila wenyewe kwa wenyewe ukikosa cha kukila, kama ambavyo moto ukila kuni kisha kuni zikamalizika, moto na wenyewe unamalizika. Ndivyo ilivyo kwa mtu mwenye husda. Wewe ukifanya subira, baadaye ile husda itamgeukia na kummaliza yeye mwenyewe. Tashbihi kama hii haina wasiwasi katika al-uslubu al-ilmi. Walasna fi hajatin ila an nulqiya alayka amthilatan lihadha an-naw, na sisi hatuna shida ya kukupa mifano mingi ya aina hii. Fakutubu dirasati allati baina yadaika, kwani vitabu vya masomo ambavyo viko mbele yako, tajri jamiuha ala hadha nahwi, vinapita vyote kwenye mfano huu, min alasalibi, kutokana na mbinu za kimaelezo na hasa za kiilmu. Leo tutaishia hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, tutakuja kuendelea katika al-uslubul adabi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.